Walwata'u, yaliyo haramu kwa mwenye hedhi na nifasi ni haramu kuingiliwa. Alwata ni jimaa, kufanya lile jambo la ada ya mke na mume. Ushahidi namba 1 hapo juu amesema wayahrumu alwata, inaharamishwa kufanya sexual intercourse, ail jimaa, maana yake ni jimaa. Qala Allahu taala, amesema Allah mtukufu katika Qur'ani, wayasalunaka anil mahidhi, wanakuuliza kuhusu wanawake walio kwenye hedhi. Qul huwa adha, waambie hedhi ni uchafu. Fa'tazilu nisaa fil mahidhi, achaneni na maingiliano na wanawake wanapokuwa kwenye hedhi. Wala taqrabuhunna hatta yatuhurna, msiliendee jambo hilo mpaka watakapokuwa wametoharika. Fa idha tataharna, wakishatoharika wakishaoga, faatuhunna min haithu amarakumullah, waingilieni wake zenu vile alivyokuamrisheni Allah. Yani mwende pale mahala ambapo ndiyo sababu ya kupatikana kizazi. Inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahhirin, Allah anawapenda watu wanaotubia na anawapenda wanaopenda kujiweka wasafi kila wakati, wanaozingatia usafi. Ni Suratul Baqara aya 222. Waliatizali, na amri aliyoitoa Allah kwenye aya hiyo, fa'tazilu nisaa waliatizalu fil mahidhi, kuachana nao wanawake katika hali ya hedhi, ai fi maudhi dami, pale mahala ambapo ndo panatoka damu, msipatumie kwanza mpaka watoharike. Maudhi damu alhaidhi ni pale mahala ambapo ndo inatoka hiyo damu ya hedhi, na ndio mahala ambapo pana matumizi kwa wanandoa. Kwa hiyo achaneni na hili swala mpaka watakapotoharika. Yani maana yake tarkul watai ni kuacha kufanya jimai. Wallahu alamu, Allah ndo anayejua zaidi. Hata yatuhurna, maana yake yankata haidhahunna, mpaka hedhi yao ikatike. Tatuhurna yani ightasalna, waoge. Hedhi ikishakatika waoge. Maana hata kama hedhi imekatika kabla ya kuoga bado hujaruhusiwa. Hedhi ikatike aoge, hapo ndo yuko safi, mnafanya tena mambo yenu. Walistimtau ma baina surrati warukba, ni haramu kwa mwanamke mwenye hedhi na nifasi kuchezeana naye kwenye maeneo baina ya kitovu na magoti. Ithbati ya hilo anasema rawa Abu Dauda, amesimulia hadithi Imamu Abu Daud kwenye kitabu Tahara, babu fil madhi. Amezungumza hadithi hiyo kwenye kitabu Tahara, mlango wa madhi. Hadithi hiyo ni rakmu 12 wa 500, 212. An Abdullah ibn Sa'd radhiyallahu anhu, hadithi imetokana na sahaba Abdullah ibn Sa'd annahu sala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Abdullah ibn Sa'd alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma yuhillu li min imraati wa hiya haid. Huyu Abdullah ibn Sa'd kaenda kwa Mtume kuuliza swali, mimi mke wangu akiwa na hedhi, kilicho halali kwangu baina yangu na yake ni kipi? Anatafuta kujua mipaka yake, naruhusiwa nini kwa mke wangu akiwa ana hedhi, ndo maana yake. Qala, Mtume akamwambia, laka ma fauqa al-izari, unaweza kucheza naye mkeo, kushikana naye sehemu ya juu. Fauqa al-izari, izari ni lile eneo ambalo mtu huvaa shuka. Bila shaka ukivaa shuka, seruni, kikoi, si unafunika mpaka juu ya kitovu. Kwa hiyo fauqa al-izari ni eneo la juu huku. Unaweza tena kumshumu kichwa, mdomo, shavu, kupeana mikono na mambo mengine. Lakini sehemu hizi sensitive ambazo zinaamsha hisia mapema, usichezecheze nazo. Unaweza kuja kumshika sehemu akasema bora nimalizie na ili jambo nyingine na yeye yuko katika hali hiyo mbaya. Kwa hiyo usije ukaamsha waliolala. Kaa na mkeo, cheza na mkeo, lakini shika sehemu iliyo juu ya kitovu mpaka kichwani na mikono, sio sehemu hizo ambazo zina hisia kali. Yani fauqa ma yastatiruhu, ni sehemu ya juu. Fauqa ma yastatiruhu al-izar, ile ambayo imezidi juu ya sehemu inayovaliwa nguo ya chini, shuka, huko unaweza ukashikana na mkeo. Walizaru, na hii izar, athaubu alladhi, ni nguo ambayo yasturu wasta aljismi, inasitiri katikati ya mwili, ndio hiyo baina ya hapa kitovu na magotini, hiyo ndio inaitwa izar. Kwa hiyo huko chini unaweza ukachezea na juu huku unaweza ukachezea, lakini eneo lililopo katika sehemu ya izar, hapo jitahidi kujizuia. Wa huwa ma baina surrati warukba ghaliban, sehemu inayovaliwa izar ni hiyo sehemu baina ya kitovu na magoti mawili aghlabu yake. Kwa hiyo hapo mwanamke hatakiwi ashikweshikwe anapokuwa hayuko safi. Tanbihi, shekhe ameweka tanbihi, anasema ajma alulamau, kuna ijmai ya wanawachuoni ala anna nifas kalhaid, kuna ijmai ya wanawachuoni wa kifiqhi wanasema hukumu ya hedhi na hukumu ya nifasi ni sawa sawa, ni ile ile. Fi jamii ma yahilu wa yahrumu, kwenye mambo yote ya wakati wa halali na wakati wa haramu, yanayohalalishwa kwa mtu asiyekuwa na hedhi yanahalalishwa kwa mtu asiyekuwa na nifasi, yaliyoharamishwa kwa mtu mwenye hedhi yanaharamishwa kwa mtu mwenye nifasi. Hukumu yake ni sawa sawa. Wama yukrahu wa yuntadabu, na yale yanayochukiza kwa mwenye hedhi yatakuwa yanachukiza kwa mwenye nifasi pia, na yale yanayopendelewa kwa mwenye hedhi yatapendelewa kwa mwenye nifasi vile vile. Alimradi anazungumzia hukumu zake ni sawa sawa, hedhi na nifasi. Tukiendelea na somo yetu hapo juu, wayahrumu ala aljunubi, inakuwa ni haramu kwa mtu mwenye janaba khamsatu ashiyaa, mambo matano: as-salatu wa qira'atu alqur'ani wa masu almushafi wa hamluhu, kusali, kusoma Qur'ani, kugusa msahafu na kuubeba, watawafu na kutufu ukiwa Maka, walubthu fil masjidi, na kukaa msikitini. Liqaulihi ta'ala, haya ni kwa sababu ya kauli ya Mwenyezi Mungu. Qur'ani imesema la taqrabu salata wa antum sukara, musiingie kwenye sala mkiwa mmelewa, mmekunywa pombe, yani mnanishai. Hata taalamu ma taqulun, mpaka pombe itoke muwe mnajua nini mnachokisema. Wala junuban, wala msiingie kwenye sala mkiwa na janaba, ila abiri sabilin, labda iwe ni mtu mpita njia, kakosa maji ya kuoga, kapatwa na janaba. Hata taghtasilu, mpaka muoge. Hii mpita njia ni kwamba inawezekana kapata safari njiani, kaota, akapatwa na janaba, maji hana, ndio maana ikatoka exceptional case. Huyu mpita njia si lazima aoge, yeye atatayamam, kama hiyo aya huko mwisho wake ilivyoelezea. Kwa hiyo ukiwa na janaba huruhusiwi kusali mpaka ujitoharishe, kwa mujibu wa hiyo aya, Suratu Nisa aya 43. Falmuradu bisalati huna mawadhiha, muradi wa sala hapa mawadhiha ni sehemu za sala. Msende msikitini, msikaribie sala, maana usende eneo la kusali. Lianna alubura, Kwa sababu mazingatio al-ibra, yani kwa wingi wake al-ubura, la yakunu fi salati, mazingatio ya aya sio kwenye ile swala yenyewe, wa innama yakunu fil amakin, aya inakusudia maeneo ambayo watu wanasali. Sema la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun wala junuban illa abiri sabilin hatta taghtasilu. Hapo makusudio mnakusudiwa mwahala, yani misikitini au sehemu hata si msikitini, watu wanapofanya ibada hizo, ibada ya sala. Wa hiya nahyun liljunubi, hili ni katazo kwa mtu mwenye janaba, ani salati, kwanza kusali kwenyewe asisali, mimbabi aula. Kama kakatazwa eneo linaposaliwa asiingie, basi na kusali kwenyewe kunaingia mbele zaidi, hatakiwi asali wala kuingia kwenye eneo ambalo watu wanakuwa wanasali. Haingii msikitini wala hasali mpaka ajitoharishe. Warawa Muslimun an Ibni Umar radhiyallahu anhuma, pia Muslim amesimulia hadithi iliyotokana na Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, amesema Ibn Umar, inni sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, mimi nilimsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akisema, la tuqbalu salatu bighairi tuhurin, sala haikubaliwi mbele ya Allah bila ya usafi wa mwenye kusali, mpaka anayesali awe msafi ndo sala yake inakubaliwa. Wa huwa yashmalu taharata almuhdithi waljunubi, usafi huu unakuwa unaingia kote, awe mtu hana udhu au awe mtu ana janaba, yani mtu awe ana hadathi ndogo au hadathi kubwa, swala yake haitokubaliwa akiswali. Wayadullu ala hurmati salati minhuma, wayadullu ala hurmati salati minhuma, dalili ya uharamu wa sala kwa mtu mwenye hedhi, mwenye janaba na mwenye kutokuwa na udhu ni hadithi ambayo ameitoa Muslim kwenye kitabu Tahara, babu wujubi taharati lisala. Kuna mlango unaokuwa unamwajibishia mtu kujiweka tohara kwa ajili ya sala. Ni hadithi nambari 224 kwa Muslim. Kwa kumalizia, nambari 4 hapo amesema walubthu fil masjidi, ni haramu pia kukaa msikitini. Hii ikasema undhur fi hadhihi almamnuati alkhamsa, angalia makatazo haya matano kwenye alhawashi, angalia kwenye hashia nambari 1 mpaka nambari 4 mina sahifati qabliha, kutoka kwenye ukurasa wa nyuma yake huko. Hashia ndo kama hizi tunazodondoa, nambari 1 mpaka nambari 4 ukurasa wa nyuma hapo utaona uharamu wa mtu asiyekuwa msafi kukaa msikitini. Na ya mwisho, wa yahrumu ala almuhdith, inakuwa ni haramu kwa mtu asiyekuwa na udhu thalathatu ashya, kufanya mambo matatu: as-salatu wa tawafu wa masul mushafi wa hamluhu. Mtu asiye na udhu hatakiwi kusali, hatakiwi kutufu na kugusa msahafu pamoja na kuuchukua. Rawa al-Bukhari wa Muslim, wametoa hadithi Bukhari na Muslim, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, hadithi imesimuliwa na Abi Huraira radhiyallahu anhu kasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kasema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, la yaqbalu Allahu salata ahadikum, Allah haikubali sala ya mmoja wenu, idha ahdatha, atakapotokwa na udhu, hata yatawadha, mpaka atie udhu. Kwa hiyo sala bila udhu Allah haikubali mpaka mwenye kusali awe ana udhu. Hadithi hiyo iko kwa Bukhari, kitabu iko kwa Bukhari, kitabu Al-Haili, kitabu Al-Hiyal, babu fi salati Mlango unaohusu sala. Hadithi ni nambari 6554, na hadithi hiyo iko kwa Muslim pia kwenye kitabu Tahara, mlango unaosema wujubu taharati lisala, uwajibu wa mtu kuwa tohara kwa ajili ya sala, kutia udhu kwa ajili ya sala. Kwa Muslim ni hadithi ya 225. Wandhur hashiyata athalitha warabia, angalia hashia ya tatu na ya nne min asahifati kabla, kutoka kwenye ukurasa wa nyuma yake hapo. Kwa leo itakuwa tumemaliza, tunafikia hapo. Darsa ijayo tutasoma kitabu sala, kitabu kinachozungumzia sala. Kitabu tahara tumemalizia hapo.
Kuna swali
Naam,
nisoma ni haramu kwa mwanamke kwenye hedhi kufanya mambo nane kama vile kushika msahafu, kubeba msikitini, kusoma Qur'ani. Je, kwa wale wanafunzi ambao wanahifadhi Qur'ani, pengine inatokezea kipindi cha kushiriki mashindano, wako katika ada yao, desturi yao, kwa hiyo wanaambiwa kushika msikitini, wakati mwingine wanakaa kwa muda wanasoma Qur'ani, yaani wakati haushiki, lakini wanasoma na kurudi. Je, wao hawaingii katika hii haya makatazo au wao?
wanaingia pia. Akishakuwa na dharura hiyo, hatakiwi kusoma Qur'ani. Imefahamika vizuri? Basi ndio hivyo. Ni mwanamke yuko kwenye dharura yake, hatakiwi kusoma Qur'ani. Hata kama yeye mwalimu wa madrasa, atatafuta wanafunzi ambao wako safi wawasikilize wenzao au wawasomeshe sura mpya, yeye asisome Qur'ani. Allahu a'lam.
Swali
Naam.
kwa hawa dada zetu ambao hazuii masala ya damu za hedhi, hazuii, ukiachia kwamba ni mustahadha, isipokuwa kwamba wale wanaotumia madawa mfano yale haya ya kuzuia, lakini sasa unakuta kwamba kabla ya kutumia ilikuwa anapata hata dakika moja, kwa maana baada ya kutumia sasa imefika ile udhu haizuii.
Mustahadha.
Tunamsaidia vipi huyu katika swala?
Kama nimelifahamu vizuri swali lako ni kwamba anatokwa na damu muda mrefu,
Lakini ya kusababisha mwenyewe
hata kama akasababisha mwenyewe, lakini kuna hadithi inasema damu ya hedhi ni damu maarufu, inajulikana rangi yake, harufu yake, na mwenyewe mwanamke anajua mimi tarehe zangu ni tarehe fulani mpaka tarehe fulani. Kwa zikifika zile siku zake za hedhi, akiona mabadiliko ya ile rangi, uzito wake, harufu yake, rangi yake, zile siku za hedhi ndo anajua niko kwenye hedhi yangu, atajizuilia na sala. Ikimaliza kipindi chake cha hedhi, patakuwa na mabadiliko kwenye hiyo damu inayotoka, rangi yake, harufu yake, basi yeye mwenyewe atakuwa anafanya ule utaratibu ulioelekezwa. Kikifika kipindi cha sala, aende chooni akajisafishe vizuri, alafu aweke security, ajizuie, aende akasali. Imefahamika? Siku zake za hedhi anazijua, zile atajizuia na sala. Zikipita zile, basi wakati wa sala ajisafishe, ajipange vizuri, aende akasali. Allahu a'lam.
ni kama vile mustahadha, kama vile mustahadha, kama vile mustahadha.
Naam. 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 Kama vile mustahadha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim.
Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.